God, my Father, kumpata Yesu hauhitaji kulipa gharama, unahitaji kuamini tu. Hata mahali ulipo ukiamini tu. Nataka nikuhakikishie uponyaji, nataka nikuhakikishie uzima, nataka nikuhakikishie msamaha wa dhambi, nataka nikuhakikishie ulinzi wa kiungu katika jina la Yesu. Wewe ambaye umekosa matumaini, kuna matumaini kwa Yesu. Haleluya! Yaani kwa Yesu kuna matumaini, kwa Yesu kuna kila kitu. Ni kwa nini unaendelea kuteseka? Ni kwa nini unaendelea kuhangaika? Nilikuwa namwombea mwanamke mmoja aliyeenda kwa mganga wa kienyeji akapewa dawa, akapewa mfupa wa nguruwe, akarudi akapewa mafi ya umbwa. Yale mwenyewe alienda akaokota kinyesi cha umbwa akachanganya na za paka, akaenda akapelekea mganga pamoja na dawa na mafuta ya nguruwe, yakachanganywa yakawa dawa. Hiyo mwanamke akienda kulala usiku, inabidi ajipake mwili mzima ili asitembelewe na majini mahaba, na yale majini huwa yanatembea usiku, maana miji tunayoishi imejaa majini. Sasa yule mwanamke na ana bado tu yale majini yanamuingilia, yanakuwa yanafanya mapenzi usiku kwa vitanda vyake pale. Maana kile anaamini ni kitu ambacho hakina uhai. Unaamini vitu ambavyo haviwezi vikanena. Anayenena ni Yesu peke yake Bwana. Shetani ni roho, na shetani ikiwa roho haiwezi kuwa kitu cha kushika. Ukishika kitu chochote umeshika mapepo na miungu ambayo haina maana yoyote. Lakini ukimwamini Yesu, Yesu anaingia ndani ya moyo wako. Yesu anajenga makao yake ndani ya moyo wako. Yesu anajenga ndani yako wewe na anakaa na wewe milele, kama anavyosema katika kitabu chake kitakatifu Yohana 14 mstari wa 23. Yesu akasema, mtu akiniamini, mtu akinipenda, atalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na tutajenga makao kwake. Nitarudia tena mstari maana ni ngumu sana. Yesu akasema akijibu swali aliloulizwa na Yudasi katika kitabu cha sasa Yohana 14 na mstari wake ni 23. Yesu akajibu akawaambia hivi ya kwamba mtu akinipenda atalishika neno langu, naye Baba yangu atampenda, nasi tutahamia kwake na tutajenga makao kwake. Yaani ukisampenda Yesu unalishika neno lake. Hiyo Biblia ndilo neno lake. Ili neno na kuhubiria saa hii ukilishika, ndani yake muna uzima, ndani yake muna uhai, ndani yake muna uzima na uhai. Ukisalishika neno hili, naye Baba yake Yesu anakupenda. Na huyu Baba akisaa kupenda, sasa yeye Yesu na Baba yake na Roho Mtakatifu wanahamia kwako, ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako, wanajenga makao, wanakaa na wewe. Na wakisajenga ndani yako, hakika kila hitaji utakalohitaji kwake, yeye ako radhi akujibu kwa haraka. Kitakachotokea ni nini? Jambo la kwanza, atakupa amani ya kudumu. Yesu atakupa amani ya kudumu, na kama vile anavyowapatia watoto wake, sio hivyo anavyopatia watu wa dunia. Ninasikia ndani ya moyo wangu kuna mtu anatumia mandawa hayo na ako nayo sasa hivi, lakini usiku hapati usingizi, usiku hana usingizi, anahangaika. Tulienda kuomba sehemu moja, tukaenda kumwombea mama moja, tukakuta amefunga iliti miguuni, amefunga iliti mikononi na mandirizani, maisha yake milangoni ni irishi, lakini haikuweza kumponya. Shetani tu ni kungojea, anangojea akate roho, na akisakata roho ile nafsi inaenda moja kwa moja kwa shetani, kwa makao makuu ya Ibilisi. Mpendwa unayetegemea vitu hivyo, ujue kuna maisha baada.
Ya kufa na hayo maisha utalipishwa. Kataa uganga, kataa uchawi, kataa ushirikina, kataa kuabudu miungu, Illuminati na Freemasoni, hivyo vyote vikatae. O makaraba, mwamini Bwana Yesu anayeweza, mwamini Bwana Yesu anayetenda. Marabo sandayaba, mwamini Yesu anayeokoa maisha ya mwanadamu. Jina la Yesu ni ngome imara, na mwenye haki akilikimbilia hatakuwa salama. Na kutangazia usiku wa leo ya kwamba wewe umesikia habari njema hii. Mwisho wa kipindi nitaomba na wewe, wewe usiyepata usingizi leo, kwa jina la Yesu nitakupa usingizi. Watoto wako watalala, watoto wako watapita mitihani. Ayayayayayaya, natangaza kwa jina la Yesu, hii mingi yote inasikia sauti hii inaenda kufunguliwa, inaenda kukombolewa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu hajawahi danganya.